Hello guys, it's Deogratious Esamai again. Nimeona niwaletee story za hawa vijana wenye wanaishi street, tujue story yao kidogo. So tunaanza na huyu. Huyu hapa alikuwa unasema unaitwa nani?
Mike.
Huyu hapa Mike. Tunaanza na Mike. Mike atuambie like maisha ilikuwaje ndio ikamtuma aingie kwa street hivyo. Mike, tuambie story yako.
Mimi kwanza nashukuru Mungu nimepatana na Deogratious.
Sawa, inua sauti kidogo.
Kwanza nashukuru Mungu nimepatana na Deogratious. Ametoka Korea. Mimi nilifanya kutoka street. Tulikuwa tumelelewa na wazazi. Nilikuwa tu kabla tubishane, mimi nikatoka tu.
Yeah.
Maana sasa kwa street.
Like ulikuwa msumbufu ama
Yaani tu wazazi wetu tulikuwa tunaelewana. Walikuwa tu walikuwa wanakunywa pombe.
like
Sasa kuja kwa nyumba tu kila saa makelele.
So guys, hawakuwa wanaelewana, familia yao haikuwa inaelewana. Like wazazi wakitoka nje wakirudi kwa nyumba wanakuja wanaanza makelele kelele, so ikamtuma ajitoe kwa familia ndo akaingia kwa street. So Mike, hivyo hivyo tu ndio ikabidi ikakufanya wewe uende kwa street, na ulikuwa unapigwa sana.
Ah.
So wazazi walikuwa wanakupiga time in time out, ndio ukaamua utoke, ama hukuona kama walikuwa wanakupea adabu ukuwe mtu mzuri eh?
Walikuwa tu nakuja kwa nyumba wananipiga.
So guys, venye mmesikia ni hivyo ndio ikamtuma aingie kwa street. So sahii let me hope venye tumekutana na wewe utakuwa mtu mzuri, utakuwa mtu mwema na utafanya vitu mbaya mbaya, si ndio? Okay. So guys, venye mmesikia, yeye anaitwa Mike. Venye ame explain huku mmeelewa. Na mimi how I wish akuwe mtu mzuri na akuja atoe testimony ya kuwa transformed. Najua mi nasemanga when you help one then one can help one. Okay. Story, tusikie story ya ulikuwa unasema unaitwa nani?
Caleb.
Caleb. Huyu hapa anaitwa Caleb. Caleb huyu ulikuwa unasema unatoka wapi baba?
Huko Muthurwa.
Hebu angalia kamera. Unatoka Muthurwa. Ehe, ni nini ilikufanya ukatoka nyumbani?
Mimi nyumba yetu ilifungwa, mama akatoka na mtoto akaenda. Nami nikaona pale kukaa hapo nje kwa mlango. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, nikatoka hivyo.
So guys, unasema nani?
Caleb.
Caleb hapa anasema kitu ilimfanya aingie kwa street. Nyumba yao at first ilifungwa na landlord. Huko mlikuwa mnaishi wapi?
Nilikuwa naishi tu huko Muthurwa.
Mlikuwa naishi Muthurwa, nyumba yao ikafungwa. After kufungwa, mama yake akachukua mtoto wenu last born. Mama yake akachukua mtoto wao mdogo akatoka naye akamwacha yeye. So baada ya kumwacha yeye, yeye akaamua ajiingize kwa street. Hivyo ndo alijipata, hivyo ndo alijipata kwa street. Alafu kingine? Hakuna kingine. Okay, like challenges umepata ukiwa pale.
Ambayo
Kama gani?
kama kukaa njaa kwa siku zote.
So the biggest challenge Caleb ame face through akiwa pale street, kukaa njaa long time, kukaa njaa wakati mrefu siku zote. Lakini si ulikuwa unapatanga kidogo ukikula?
Eh.
Sasa ni ulikuwa unafanya nini ukipata hiyo chakula ukikula?
Kula.
Okay. So guys, venye mmesikia ni hiyo ndo life ya Caleb pale street. Na mimi personally ningependa niwasaidie tu infinity. Yeah. Thank you very much na ukuwe mtu mzuri. Hivyo tu mimi nimewambia, mi nataka tukue watu wa Watu wa, nimesema nini?
Ndio watu wazuri.
Watu wazuri. Okay. Good. Thank you very much. Guys, penye mumesikia story ya Mike na Caleb. So sahii tunataka kusikia story ya mtu nani? Story ya Ryan. Ryan pia ni kijana ako street na tunataka kujua like Ryan uliendaje? Uliendaje ukajipata street?
Tulikuwa
Sauti kidogo ili ichukuliwe sauti yako.
Tulikuwa tunakuja huku na mamangu, natembea na yeye. Alafu siku moja tukapotelea na yeye. Sijui penye alienda. Alafu nikafika
Pause kidogo.